Kwa ajili ya kuchukua fomu. Kwanza, jambo la kwanza, ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu. Na mbili, nakishukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi, chini ya uongozi mahiri wa jemedari wetu na kinara wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimekuja hapa kwa mkurugenzi wa uchaguzi kwa ajili ya kuweza kuchukua fomu kutoka kwa Tume Huru ya Uchaguzi, ambapo ni kwa lengo la kupeperusha bendera ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, nikiomba nafasi ya ubunge katika jimbo la Mkuranga kwa mwaka wa 25 kwenda mwaka wa 30.
Unawaambia nini Wanamkuranga ikiwa ni zaidi ya mara ya tatu sasa unaingia kwenye kinyang'anyiro?
Ya jambo la kwanza ninawahamasisha kwanza kujitokeza itakapofika tarehe 29 kwa ajili ya kuweza kupiga kura kwa Chama cha Mapinduzi, kupiga kura ya kumchagua kwa wingi kabisa, kwa kishindo na kwa heshima Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita ya Chama cha Mapinduzi. Walichague na mimi na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuweza kusaidiana kuhakikisha kwamba tunasogeza mbele gurudumu la maendeleo la wilaya yetu ya Mkuranga, lakini pia vile vile la nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla wake.
Ndugu mwenyekiti, kwa kawaida kwenye taratibu zetu za kidemokrasia mambo mengi sana yanapita, na kwa kawaida vitu vya kidemokrasia ndivyo vilivyo, lakini mwisho wa siku chama kimeshinda. Chama kimeshinda, na ndiyo maana katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya katika mazungumzo aliyoyazungumza hapa akiwa kama mkurugenzi wa uchaguzi ndani ya chama chetu amesisitiza ya kwamba wale wote waliokuwa na njia zao tofauti tofauti, njia ambazo zimetufikisha hapa leo, sasa hivi tujue jambo moja: njia tulionayo ni Chama cha Mapinduzi. Jambo tulilobaki nalo ni Chama cha Mapinduzi. Si sawa na si haki kwa namna yoyote ile kuendelea kuoneshana vidole. Kazi tulionayo ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda, tena kinashinda kwa kishindo kikubwa. Kazi tulionayo ni kuhakikisha ya kwamba Wanamkuranga wanajitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura. Asante. Kwa hivyo kazi tulionayo ni kuhakikisha wanachama na wananchi wanajitokeza kwa wingi siku ya tarehe 29 Oktoba. Na katika kujitokeza huko ni kujitokeza kwa ajili ya kumchagua Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa nafasi ya ubunge hapa Mkuranga, Abdalla Hamisi ULEGA, na madiwani wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata zetu zote 25. Michakato ya kidemokrasia ina mambo mengi sana, ndio demokrasi na ndio tulikubaliana hivyo. Sasa yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Mapinduzi. Na atakayeenda kinyume sasa, kuanzia sasa, huyo kwa lugha nyepesi mimi namuita msaliti wa chama chetu cha Mapinduzi. Kama ulikuwa na mgombea wako anaitwa Y, chama kikamteua mgombea B, mgombea huyo, na hiyo siyo hiari, ni amri, ni matakwa ya Chama cha Mapinduzi, lazima tumpambanie kwa udi na uvumba kuhakikisha yule mgombea anashinda kwa kishindo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vipo viashiria vya watu ambao walikuwa kwenye mchakato wa kura za maoni, ambao kwenye chama chetu hatuna aliyeshinda kwa kura, tunao walioongoza kwa kura. Lakini hapo maeneo mmeshuhudia wapo watu wameshinda kwenye kura za maoni, chama hakijawateua. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Leo msafara huu wa kumsindikiza mheshimiwa mteule wa jimbo la Mkuranga, niwaambie wana Mkuranga, hii ni rasharasha. Mvua itatokea tarehe 31 ya mwezi wa 8 kwenye ufunguzi wa kampeni pale Mwandege. Mwandege.
Jina naitwa Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadri, mkurugenzi wa Zawiyatul Qadriya pale Kongowe Kipala mpakani, mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga, lakini pia ni mjumbe kamati ya siasa kata ya Mwandege. Alhamdulillah, leo nipo hapa kwa ajili ya kusindikiza, lakini pia nilikuwa na mwaliko wa kuweza kufanya dua ya ufunguzi kumsindikiza Mheshimiwa Alhaji Abdallah Hamisi Ulega. Kwa hakika sisi tunatakikana tushikamane, tunatakikana tuungane, hasa kila jambo ambalo unamtanguliza Mwenyezi Mungu katika kikao chochote cha kheri, ukamtanguliza Mwenyezi Mungu ni jambo zuri sana. Nimetangulia kumwombea Mheshimiwa Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ambaye tunamwombea kila siku, lakini hasa kipindi hiki tunahitaji sana tuzidishe sana maombi. Lakini pia nimwambie Daktari Mama Samia Suluhu Hassan na wale wote ambao wanapitia kipindi kigumu cha wengine kudhiakiwa, hasa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, tunamwambia ndani ya Qur'an al-Karim Mwenyezi Mungu anatuambia inna Allaha ma'a sabirina, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale ambao wanavuta subra. Mwenyezi Mungu ampe subra sana rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, hakika anatupambania sisi Watanzania wote pasina kujali madhehebu yetu, mataifa yetu, kabila yetu, na hivi ndivyo inavyotakikana, hasa ndugu wana CCM ndani ya kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi. Kila mmoja, kuna watu walikuwa na wagombea wake kama tulivyokwisha sikia awali, basi zile tofauti ziwekwe pembeni, tuweke tofauti pembeni, tutangulize maslahi ya nchi yetu kwanza.